Na jana tumesikia taarifa ya CAF, shirikisho la soka Afrika, likisema kwamba VAR kwa mara ya kwanza nyinyi Simba mtaanza kuitumia hapa katika mechi yenu na Orlando Pirates. Hili mnalipokeaje huko?
Labda uliweke sawa kwamba sisi ni mambo mengi ambayo yanahusiana na taarifa muhimu yanaanzia kwetu. Kwa hiyo sio Simba tu, ina maana ni kitu ambacho kwa taifa letu na nadhani kwa Afrika Mashariki kama sio na kati kwa upana wake, sina uhakika kwa Afrika nzima, sisi tutakuwa ni watu wa kwanza vile vile kutumia VAR. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumeweka historia nyingine katika tasnia ya mpira nchini, na ni kwamba zinaonyesha na inadhihirisha kwamba sisi level tuliofikia, awamu ambayo tupo ni awamu muhimu na inahitaji zaidi kuendelea kuwepo ili kuhakikisha kwamba soka letu linaendelea.
Kwa hiyo mnajivunia hiyo kuwa watu wa kwanza kuanza kuitumia VAR Tanzania.
Obvious ni sifa ya kimaendeleo, ni sifa ya kimaendeleo, sio sifa ya kuongea tu, ni sifa ya kimaendeleo, ni sifa ambayo inaonyesha kwamba tuko katika level nzuri, tuko katika level ya ushindani, na ni kwamba mataifa mengine yote yameonyesha kwamba sisi kama Simba Sports Club, kama wawakilishi wa Tanzania, kama wawakilishi wa ukanda huu wa Afrika Mashariki, tuko tayari kama tunajivunia kuwa katika level hiyo ya kuhakikisha kwamba vile.
Na kama mlivyosikia Patrick amezungumza hapo kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanajivunia kuweka rekodi nyingine ya kuwa timu ya kwanza Tanzania kuweza kutumia mfumo huo wa VAR. Watautumia katika mechi yao dhidi ya Orlando Pirates ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ya robo fainali. Na hii inatokana kwamba baada ya jana shirikisho la kandanda barani Afrika CAF kuridhia kwamba mechi za robo fainali za michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, michezo hiyo yote itakuwa inatumika teknolojia hiyo ya VAR.